Zungumza kuhusiana na mfumo mpya wa rajisi wa namba za utambulisho wa simu za kiganjani, ambapo mfumo huu unatambulishwa na Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania TCRA. Tutafahamu zaidi kuhusiana na mfumo huu, lakini utafanyaje kazi na una faida gani kwa watumiaji wa huduma za mawasiliano. Studioni tunaye Innocent Mungi, yeye ni meneja wa mawasiliano kutoka TCRA. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tuanze kwa kuufahamu mfumo huu unamaanisha nini?
Ndiyo. Kwa mujibu wa sheria ile ya mawasiliano ya kielektroniki na posta pamoja na kanuni zake za mwaka 2011 uliweka bayana kwamba itafika wakati ni muhimu kwa simu zote na vifaa vyote vya mawasiliano hasa vile vya kiganjani viweze kutambuliwa kwa kuwa na daftari ya kuweza mfumo wa usajili wa kuweza kusajili ile utambulisho wa namba wa kile kifaa ili kuweza kupunguza mambo makubwa kama matatu hivi. La kwanza, kupunguza ile hali halisi ya wizi wa simu za mkononi. Unajua ni biashara kubwa sana duniani wa simu za mkononi. Kwa hiyo nchi zote duniani kupitia shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia mawasiliano ITU tulikubaliana na nchi moja baada ya nyingine inatekeleza katika kuhakikisha pia tunakuwa na simu ambazo zina viwango. Kwa maana hiyo wizi wa simu utakomeshwa, simu lazima ziwe na viwango, lakini vile vile simu zinapoharibika au pale mtu anaponunua simu akaiflashi akafanya vitu ambavyo ni kinyume na sheria na utaratibu tuliokubaliana, na zenyewe zinatakiwa ziweze kutambuliwa ili zisiweze kufanya kazi katika mfumo wa mawasiliano. Kwa maana hiyo, hii ina maana kwamba katika kipindi cha siku 10 zijazo au katika kipindi cha wiki moja na nusu ijayo, Tanzania tutazindua kwa kuwasha huo mtambo ambapo makampuni ya simu yatakuwa yana hiyo rajisi kwa pale kwenye kampuni ya simu, lakini ule mfumo mzima ambapo sasa ndo tutakuwa na ile tuseme kama kitovu cha usajili wa simu zote, kwa maana ya kwamba kuzitambua simu zote itakuwa pale mamlaka ya mawasiliano. Kwa maana hiyo simu zote zitakuwa zinatambuliwa, simu fulani anayoitumia fulani ama imeibiwa, imepotea, imeharibika au kuna chochote kimetokea kwenye hiyo simu. Kwa maana hiyo tutapunguza kabisa lile tatizo, kama sio kumaliza kabisa tatizo la wizi, kwa sababu baada ya hapo mtu akiiba simu na ukafuata utaratibu ambao tutauelezea hapa, ile simu haitaweza kutumika, itakuwa sawasawa na mtu amebeba ua tu mkononi mwake, haitaweza kutumika tena. Lakini vile vile simu ambazo ni feki hazina viwango, kwa sababu kila simu inayotengenezwa duniani ambayo imekidhi viwango inapewa namba maalum, ndio hiyo tunaita IMEI, na tutawaeleza hapa wasikilizaji na watazamaji ni namna gani wanaweza kutambua kifaa chao cha mawasiliano kama ni halisi. Sasa zile simu feki na zenyewe zitakoma kutumika katika soko la Tanzania, soko la Afrika Mashariki, soko la SADC, soko la Afrika na dunia kwa uzima, kwa sababu simu hizi zinatengenezwa kinyume na utaratibu, zingine hazikidhi mahitaji ya kiafya na kadhalika. Kwa hiyo tutawapa watu muda, kipindi cha muda mfupi ambao wanaweza kuzitumia simu ambazo watagundua ni feki. Tutatoa muda, tutauelezea baadaye na tutaelezea taratibu mzima jinsi ya kuweza kuhakiki simu yako kama ni feki au ni nzima, ni halisi. Na kama kutatokea tatizo basi unaweza kuja na uthibitisho na sisi tukaifungia hiyo simu.
Na mtazamaji, nikukumbushe kwamba baadaye unaweza kushiriki katika mjadala huu. Utapiga simu na kuuliza swali au jambo lolote ambalo unataka ufafanuzi kuhusiana na mfumo huu ambao unatambulishwa na Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania TCRA, ikiwa utakuwa na faida gani kwako ukiwa kama mtumiaji wa huduma za mawasiliano. Na huu hauhusishi tu simu za mkononi na vifaa vingine.
Sawa sawa, na vifaa vingine vyote ambavyo vinapewa namba maalum. Unajua kila simu ya mkononi ambayo ni halali na ambayo imetimiza vigezo, kuna kampuni moja tu duniani ambayo inatoa namba za utambulisho kwa hizi simu. Na kwa mfano kama tunaweza kuwaambia watazamaji hapa, ili kuweza kutambua namba yako ya utambulisho wa kifaa chako cha mawasiliano, iwe ni simu, iwe ni iPad, iwe ni kifaa chochote kile cha mawasiliano cha mkononi, hizi iPad, simu na kadhalika. Ukitaka kujua kama hiyo simu yako utambulisho wake ni upi, utaingiza namba, kwa mfano ni nyota alama ya reli 06 alama ya reli. Naomba nirudie tena, utaingiza nyota alama ya reli 06 alama ya reli. Hii itakupa utambulisho wa namba yako